Haleluya. Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kipindi chetu kupitia channel ya The Divine Bread, siku nzuri ya pekee ambayo Mungu ameifanya wakati kama huu. Na hivyo kabla siendelea mbele, naomba inua mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namjua Mungu wangu, nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninamjua Mungu wangu, nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Hebu tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo wakati mzuri kama huu. Asante Mfalme mbinguni kwa neema yako tena ya siku leo ambayo Mungu umetupatia tuendelee tena neno la uzima. Mungu, ninaomba uachie neema yako na upako wako juu ya watu wako. Gusa kila mmoja ambaye Mungu anakwenda kushiriki katika neno la uzima siku leo. Nitumie mtumishi wako Bwana kwa Roho yako Mtakatifu kunena neno lako kwa watu wako. Mbariki kila mmoja wetu na utukufu kwende wewe kwa jina Yesu Kristo uliye hai. Amen. Haleluya. Leo tunashirikiana neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 15. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kuzaa sana katika maisha yako. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Nazungumzia juu ya kuzaa sana. Haleluya. Kuzaa sana au kufanikiwa sana katika maisha yako. Kuzaa sana au kufanikiwa sana katika maisha yako. Nataka nikwambie, huyu Mungu ambaye ametuweka hapa duniani, ametuweka kwa makusudi. Huyu Mungu aliyekuweka baba, huyu Mungu aliyekuweka wewe mama, wewe binti, wewe kaka, pale ulipo, nataka nikwambie Mungu ametuweka kwa makusudi, na mpango wa Mungu katika maisha yetu, anataka tufanikiwe sana au tuzae sana katika maisha yetu hapa duniani. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu. Yesu Kristo ananena wazi wazi leo, na Mungu ananena nawe pale ulipo mpendwa. Inawezekana umeangalia maisha yako, huoni kufanikiwa, huoni kuinuliwa, huoni upenyo, huoni ushindi. Unachoona ni kana kwamba maisha yako yanaporomoka siku baada ya siku. Lakini nataka nikwambie, tunapovuka mwaka mwingine, nataka nikwambie Bwana amenipa ujumbe huu. Mungu anataka ukazae sana, ukafanikiwe sana katika maisha yako hapa duniani. Haleluya! Maana Mungu ana mpango na maisha yako. Ile rekodi ya mwaka huu isiwe kizuizi cha kufanya makubwa mwaka ujao. Usirizike na yale uliyotimiza 2025. Nataka nikwambie mpendwa, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, wewe uliungana nami katika neno hili, bado nataka nikwambie uone yako kubwa Mungu anataka.
Anataka uyafanye au yafanye kupitia maisha yako. Haleluya! Yesu Kristo ananena, anafundisha, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya! Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Haleluya, haleluya! Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Huu mstari wa pili, narudia, anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Amen. Mungu anataka tuzae zaidi. Mungu katika kila jambo nalifanya katika maisha yetu, Mungu anataka tufanikiwe sana. Anataka ufanye kwa ukubwa, anataka ufanye kwa kiwango kikubwa, anataka ufanye kwa wingi mno, mafanikio makubwa katika maisha yako. Nataka nikwambie mpendwa, wakati kama huu naomba uelewe, ili wewe uweze kuzaa sana, kufanikiwa sana katika kila jambo ulifanyalo. Na nikumbushe leo, ili uweze kufanikiwa katika kila jambo ulifanyalo, iwe jambo la kihuduma, iwe jambo la kibiashara, iwe jambo la kifamilia, iwe jambo lote ambalo unataka kulifanya katika maisha yako, nataka nikwambie Mungu ananena wazi leo. Mungu yeye ndiye mkulima na Yesu Kristo yeye ndiye mzabibu, na kila mmoja uliyemwamini Kristo, wewe ni tawi katika mzabibu, mzabibu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Nasema Baba ndiye mkulima na Yesu ndiye mzabibu, na sisi ambao tumeamini sisi ni matawi katika mzabibu ambao ni Yesu Kristo. Na Mungu anataka tuzae sana. Mungu anataka uzae sana. Narudia, Bible fikia 2025 sio mwisho. Rekodi yako 2025 sio mwisho. Haleluya! Mungu anataka uende mbele zaidi. Mungu anataka tuende kiwango cha juu zaidi. Mungu anataka tupige hatua mbele zaidi, tukazae sana. Haleluya! Katika Kenya moto tunaliendea, tukazae sana, tukazae sana, mama, baba, kaka, binti. Mungu anataka tukazae sana. Na anasema sisi ni matawi katika mzabibu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Na nataka nikwambie, ili uweze kuzaa sana, uweze kutoka katika kiwango cha kawaida uende kiwango cha juu katika mambo yako yote. Nimesema iwe kwa habari ya huduma, iwe kwa habari ya mambo ya kiroho, iwe kwa habari ya shughuli zako, iwe kwa habari ya biashara zako, kwa chochote unachokifanya mpendwa, nataka nikwambie, ili wewe uweze kufanikiwa sana, Mungu ananena wewe. Moja, anasema tukae katika mzabibu. Yesu anatufundisha leo, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa ili mimi na wewe tuweze kuzaa, lazima tukae ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba Mungu ndiye mkulima. Yeye ndiye anapalilia, anatusafisha ili tuzidi kuzaa sana. Nataka nikwambie mpango wa Mungu anataka tuzae zaidi. Iwe ni huduma, fanya kwa ukubwa zaidi. Haleluya! Ndio ni jambo unalifanya katika maisha yako. Mungu anataka ufanikiwe zaidi. Mungu ana mpango wa wewe utende machache. Hapana, Mungu anataka ufanye kwa ukubwa toka mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu ananena kwa habari ya maongezeko, kwa habari ya maongezeko anamwambia Adam na Eva, nendeni mkazae mkaongezeke. Mungu anataka kila analolianzisha liongezeke. Anataka mimi na wewe tuongezeke, tuzae sana katika mambo yote ambayo tunafanya katika maisha haya. Katika shughuli yako unaifanya baba, unaifanya mama, nataka nikwambie, nikumbushe leo, wewe binti, wewe kijana, Mungu anataka ufanikiwe sana, ukazae sana. Mstari wa tatu, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Hatuwezi kuzaa nje Yesu Kristo.
Yeye anatusafisha kwa neno lake, ili na wewe tuweze kuzaa sana. Anatusafisha kwa neno lake, anatusafisha kwa neno la Bwana. Mungu ananena wewe, anaondoa kila uchafu wa kuzuia. Na nataka nikwambie, na ukiwa ndani ya Kristo utazaa sana. Haleluya. Na anasema mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Nataka niwaambie kwamba nje ya Yesu Kristo huwezi kufanikiwa. Mafanikio ya kweli lazima tukae ndani ya Yesu Kristo, lazima tudumu ndani ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hatuwezi kufanya chochote. Nataka niwaambie, nje ya Kristo ni kushindwa, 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 kushindwa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, nataka nikwambie utazaa sana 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 sana, na Bwana atatukuzwa kupitia wewe. Huo ndio mpango wa Mungu. Nataka niwaambie, hiyo ndio kanuni ya Mungu. Haleluya. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Mpendwa, nisikilize, Mungu ananena leo. Sisi ni matawi. Kila uliyemwamini Yesu Kristo, wewe ni tawi, na Yesu Kristo yeye ndiye mzabibu. Na nasema kwamba bila yeye, sisi tusipokaa ndani ya Yesu Kristo hatuwezi jambo lolote lile. Wewe baba, wewe mama, huwezi kufanikiwa na kufanya makubwa katika maisha yako bila kukaa ndani ya Yesu Kristo. Wewe uliamini, wewe uliyemkubali Yesu Kristo, nataka nikwambie leo Mungu anatukumbusha hatuwezi kufanya jambo lolote bila ya Yesu Kristo. Huwezi. Huwezi. Hello. Hello, huwezi. Hatuwezi. Nimejifunza na kuelewa kwa nini watu wa Mungu tunashindwa. Kwa nini watu wa Mungu nashindwa? Nataka nikwambie iko siri hapa. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, wewe uliyemkubali Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, kaa ndani yake. Kaa ndani yake. Mstari wa 5 unatupatia ufunuo wa ajabu sana. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Neno lolote huwezi. Mfanya biashara, kaa na Yesu Kristo, utafanikiwa. Haleluya. Mkulima, kaa ndani ya Yesu Kristo, lima pamoja na Yesu. Jambo baya sana, watu wengi wanafanya biashara wamweka Mungu pembeni. Nataka nikwambie, hebu biashara yako fanya na Yesu, hebu kilimo chako lima na Yesu. Wewe unayefuga, fuga na Yesu. Wewe unasoma, soma na Yesu. Wewe unahubiri, hubiri na Yesu. Na fanya huduma yote ile, fanya pamoja na Yesu. Maana nataka nikwambie, amesema na Kristo na neno anatukumbusha leo, yani bila Yesu Kristo hatuwezi jambo lolote lile, tutashindwa. Maana neema ya Mungu ya kutuwezesha haitakuwa pamoja na sisi. Tunapokaa na Yesu Kristo, iko neema ya kutuwezesha. Haleluya. Ndio maana katika Zaburi anasema kwamba yani mtu ambaye haendi katika shauri ya wasio wake, anasema kila litendalo litafanikiwa. Amen. Neema ya Mungu, uwezesho wa kimungu utakuwa juu yako. Haleluya. Ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, basi mafanikio yako pamoja na wewe. Neema ya kutufanikisha inatoka kwa Mungu. Upako wa kutuinua unatoka kwa Bwana. Nataka niwaambie wapendwa, kaa ndani ya Kristo. Na amesema, narudia, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mpendwa, kaa na Yesu Kristo. Haya ndio mafanikio. Nazungumza kuzaa sana, nazungumza kufanikiwa sana, nazungumza kuinuliwa sana. Utafanikiwa namna gani? Kaa ndani ya Yesu Kristo. Wewe uliamini, wewe ambaye bado hujaamini, nakwambia hata wewe muamini Kristo leo. Kaa Yesu Kristo, mafanikio yasiyo na majuto, yasiyo na vilio, ya furaha, ya amani, yenye kumtukuza Bwana, yenye kulinua jina la Bwana, yanapatikana ikiwa tumekaa ndani ya Kristo, na iko neema ya kutusaidia, kutuwezesha kuzaa sana, maana si kwa uwezo wetu. Mungu anasema, Yesu anasema, pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote lile. Pasipo Yesu Kristo, mama huwezi. Haleluya! Wewe binti huwezi, wewe kijana huwezi, wewe mtumishi huwezi. Pasipo Yesu Kristo iko neema ya kutusaidia. Kuna neema, kuna upako wa kutufanikisha tunapokaa na Yesu Kristo. Kuna uwezesho. Bwana atakushangilisha, Bwana atakuwezesha, utashangaa, maana amesema pasipo yeye hatuwezi jambo lolote lile, lakini pamoja na Bwana, oh haleluya, tutazaa sana, utafanikiwa sana. Jiulize, mara nyingi tumefeli, tumemwacha Kristo mbali, tumejiendea wenyewe, tumemsahau Bwana, tumejisahau wapendwa. Lakini leo Bwana anatukumbusha, maana Bwana anataka tuzae sana. Ndivyo anavyotaka, anataka tuzae sana. Mara zote Mungu anataka maongezeko, anataka maongezeko. Haleluya! Kwa shughuli zetu tuongezeke, kwenye familia zetu tuongezeke, kwenye biashara zetu tuongezeke, katika kila jambo ambalo alifanya tuongezeke, tuzae sana. Huo ndio mpango wa Mungu, lakini tutafanikiwa tu tunapokaa ndani ya Yesu Kristo. Bila Yesu Kristo hatuwezi jambo lolote lile. Bila Yesu Kristo ni kushindwa, lakini unapokaa ndani ya Kristo, nataka nikwambie tuna uhakika, maana tuna uhakika, tunaye mkuu wa uzima, tunaye Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha maisha yetu, tunaye Mungu mwenyewe ambaye anafungua madirisha mbinguni na kutumwagia baraka, tunaye Mungu mwenyewe anayetuinua, anayefanya mvua, tunaye Mungu mwenyewe anaachilia baraka. Nataka nikwambie mpendwa, tukikaa ndani ya Yesu Kristo tutazaa sana. Mafanikio ya kweli yako ndani ya Yesu. Nje ya Yesu Kristo ni kushindwa, maana tunakuwa nje ya neema. Lakini unapokaa na Yesu Kristo mpendwa, nataka nikwambie ni ushindi, ni mafanikio ya pekee. Haleluya, utafanikiwa. Nikwambie mpendwa, unapovuka mwaka huu mtafute Kristo. Unapovuka kwenda 2026, Bwana amekusudi na wewe, anataka uzae sana. Inawezekana 2025 au miaka yote iliyopita ulifanya kidogo sana, lakini tazama Bwana anakuvusha kwa neema yake, na anataka na kukumbusha leo, kaa ndani ya Kristo ili uzae sana katika kila jambo unaotaka kulifanya, katika maono ulio nayo, katika ndoto ulio nayo, hayo maono ulio nayo Baba, ile kazi unayo ndugu yangu, nataka nikwambie Bwana nataka ufanikiwe. Bwana ameachilia jambo ndani yako, ameachilia mzigo wa pekee, ameachilia huduma ya pekee. Hiyo huduma au mzigo au maono yako mpendwa, hatafanikiwa nje ya Yesu Kristo. Unapokaa ndani yake kuna neema ya kuwezesha. Unapokaa ndani yake kuna upako. Haleluya! Maana yeye ndiye mkuu wa uzima mwenyewe. Unajua, unapokaa na Yesu Kristo umejiunganisha na chanzo cha uhai wako, umejiunganisha mwenyewe na mbingu, umejiunganisha mwenyewe na Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie, Mungu anaahidi kwamba ataachilia neema, maana umekaa ndani ya Yesu Kristo. Sikia leo Bwana ananena na wewe, kaa ndani ya Kristo. Kuna mafanikio, kuna baraka, kuna kustawi, kuna kuinuliwa. Bwana atakushangilisha, Bwana atakuwezesha, maana Mungu ni mwaminifu, atakutendea, anaweza na wala hakuna jambo la kumshinda. Yeye ni Mungu aliye mkuu, na mfurahia Bwana, anaachilia neema isiyo ya kawaida katika maisha yako. Hebu funguka mpendwa, kaa ndani ya Yesu Kristo. Ukikaa ndani yake, umekaa ndani ya yeye, aweze kukubariki, aweze kuinua, aweze kukupandisha, aweze kukubariki, kufungulia milango. Ni Mungu ambaye anaweza. Mstari wa 5, rudia. Niwapekee sana kwangu leo. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Kaa ndani ya Kristo, Na Mungu atakusaidia, na Mungu atakufanikisha, na Mungu atakuinua sana. Acha ukikaa ndani ya Kristo, nataka wewe mpendwa, utafanikiwa. Iko nguvu ya Mungu ya kuinua, kufanikisha. Ule mstari wa 6 unasema hivi, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kukauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nataka nikwambie kwamba nje ya Yesu Kristo ni kifo. Ni kifo. Sana tawi ambalo limekatwa kutoka kwenye mti inakauka. Na sasa kwamba yani nje ya Yesu Kristo wewe uliamini, nje ya Yesu Kristo ni kifo. Anasema sawa na lile tawi ambalo limekatwa, likishakatwa huwa linanyauka, linakauka, watu wanakusanya, linateketezwa kwenye moto. Maisha nje ya Yesu Kristo ni useless, hana maana. Lakini unapokaa ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, wewe una thamani kubwa sana. Iko thamani, iko heshima, kuna utukufu wa Mungu na kufunika, iko neema ya Bwana na kuangaza, kuna upako wa Mungu na kwa juu yako. Haleluya! Kukaa ndani ya Kristo kuna kuzaa sana, lakini pia utukufu wa Bwana unakuwa pamoja na wewe. Anasema yule mtu ambaye yuko nje ya Kristo ni sawa na tawi ambalo limekatwa, likikatwa linakauka. Na nakwambia nje ya Yesu Kristo mpendwa, maisha ni hasara, uharibifu, ni maangamivu, ni kifo. Kaa ndani ya Yesu Kristo, huo ni ushindi. Kaa ndani ya Yesu Kristo, huo ni ushindi. Haleluya! Kaa ndani ya Yesu Kristo, huo ni ushindi. Hiyo ni baraka, utamwona Bwana. Natamani maombi yangu kwamba Bwana akufanikishe, maana Bwana ana mpango, ana makusudi na maisha yako. Iko kusudi kubwa juu yako. Mungu hakuwazii madogo, anakuwazia pakubwa. Mungu hakuwazii machache, anataka uwe nao mengi. Mungu hakuwazii madogo, anataka ufanikiwe. Mungu kamwe ana mpango ya kuyadhoofisha maisha yako. Ndani ya Yesu Kristo unawezesha wa kusaidia, una neema ya kutia nguvu, kwa neema itakayokuinua na kushangilisha, maana Mungu wetu ni mwaminifu, anatuwazia mema. Haleluya, anatuwazia mema. Kwa mpendwa, hebu nakusisitiza, kaa ndani yake ili upate kuzaa sana, ili upate kufanikiwa katika kile utakaoliendea 2026. Kaa ndani ya Kristo utafanikiwa. Iko neema ya kuwezesha. Yesu Kristo ni uharibifu. Maana anasema hivi, mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Yaani kwamba mnatoka kwenye neema ya Mungu. Unapokuwa nje ya Yesu Kristo umetoka kwenye neema ya Mungu, umetoka kwenye neema ya Mungu. Lakini ukikaa ndani yako umekaa kwenye uvuli wa neema ya Mungu, na neema ya Mungu itakuwa juu yako, na upako wa Mungu utakuzunguka, na utafanikiwa, utakuwa hai, utakuwa na uhai. Haleluya! Uhai mpendwa, unategemea umekaa vipi ndani ya Kristo. Nje ya Kristo ni kudhoofika, ni kufa, ni kama kukauka, kama ni tawi ambalo limekatwa. Lakini unapodumu kuwa ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, unastawi. Haleluya, unastawi, maana Mungu ndiye chanzo cha uhai wako. Mungu ndiye chanzo cha afya yako. Mungu ndiye chanzo cha baraka zako. Mungu ndiye mponyaji. Mungu ndiye akutunzaye. Mungu ndiye atakayekupalilia. Nje ya Kristo, mpendwa, ndiye hasara. Kaa ndani ya Yesu Kristo, utafanikiwa sana, utabarikiwa sana, utamwona Mungu katika maisha yako. Pia kukaa na Kristo kuna ulinzi wa Mungu juu yako. Mungu atakulinda na kuangalia, atakutunza usika maisha yako. Nje ya Kristo umetoka katika ile neema na ulinzi wa Mungu. Hivyo dumu mpendwa, Bwana akusaidie, tusaidie tusitoke katika uwepo wake, tukae ndani yake ili tuweze kuzaa sana, maana Mungu mpango tuzae sana. Jiulize, mbona umefeli miaka mingi? Mpendwa, kaa katika Kristo Yesu, jichunguze, kaa ndani yake. Haleluya. Ule mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Haleluya. Unapokaa na Yesu Kristo na unapata pia kibali na maneno ya Mungu yakikaa ndani yangu ndani yako, omba lolote.
Lolote tutatendewa na Baba. Mungu anatutendea, Mungu atatutendea, Mungu atakufanikisha. Baba, mama, kaa ndani ya Kristo, ruhusu pia maneno yake yakae ndani mwako, yakae ndani mwako kabisa. Mungu anasema ombeni lolote tutatendewa. Mungu anataka tufanikiwe, Mungu anataka tufanikiwe. Hiyo ndio siri. Nje ya hivyo, mpendwa, ni kufeli, ni kushindwa. Na ukikaa ndani yake, mpendwa, utazaa sana, utafanikiwa sana, na Bwana atakuinua, atakushangiliza. Siku leo Bwana anasema na wewe. Mungu ana mpango wewe ushindwe katika maisha ya kiroho, katika shughuli zako za kawaida za mwili, za biashara, kazi zako, mambo yako, mikakati yako, maono yako ulionayo. Siri ya kufanikiwa ni hii. Ndani ya Yesu Kristo, neema kwa juu yako, wezesho wa kimungu utatenda kazi pamoja na wewe, utaona na Bwana na Bwana atakuinua, atakufanikisha. Mungu anataka tuzae sana. Unajua hapa mbele kabla sijamaliza, anasema hivi, haleluya, kuna mstari wa 8, hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Wow. Narudia, hivyo utukuzwa Baba yangu. Huyu ni Yesu anasema, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Mungu anataka tuzae sana, iwe kwa habari ya huduma, zaa sana. Haleluya. Iwe kwa habari ya maongezeko, ongezeka sana mtumishi. Bwana kuinue, ustawi sana. Mama sema tunavyozaa sana, hivyo Baba yetu wa mbinguni anatukuzwa, anainuliwa, anashangiliwa. Mungu anatukuzwa unapofanya vizuri. Nataka nikwambie katika maeneo yote Bwana anataka ukazae sana kwenye huduma, zaa sana. Mhubiri, kwenye utumishi wako zaa sana. Kijana, kile na maisha yako zaa sana. Ni mambo na kuamini na pale uliposema amen.